Ngana polisi, ngana tumefika hapa. Hata kama masuala ya polisi mimi siyajui. Ngana mimi wewe uniweke kule, ngana natakuwa nijue kosa langu kwanza. Ngana baadaye hata kama ni maelezo, ngana nijue kwamba mimi kilichofanya mpaka nikaingia humu ni kitu gani. Yule abanda ananiambia kwamba ngana wewe hutaki kujua ngana mashtaka yako yote ngana imeshaandikwa hapo. Kama ni kesi yako hii ngana tena kusikiliza mahakamani. Nikasema ambe. Yaani kwa nini mtumiwa kama nimefika hapa ngana mimi ndio mtumiwa. Unasema ngana mimi nimedhulumu huyo mama. Lakini kama mimi nimedhulumu huyo mama, natakuwa ngana nijue makosa yangu ngana nimedhulumu yule mama nini? Ngana yule polisi ananiambia ngoja hapa atakuja nge mkubwa wetu yule, ngana akifika hapa wewe ngana utajua kosa lako umefanya nini. Ngana nikamwambia kweli jambo kama hili ule unyanyasaji. Huwezi weka mimi roka hapo ngana uniambie kwamba eti mpaka aje mkubwa ngana nijue kosa langu mimi. Yaani kwa kweli mtangazaji, watu niko pale ngana yule mwanaume ngana akafungua yule polisi ngana akafungua mimi pingu ngana kaenda kaweka mimi kwenye kale kajumba mule ndani. Ngana kwenda kutupa mwe kwenye kale kajumba mule, ngana kurudisha ile kile kigeti ngana kafunga na kufuli. Lakini kule ndani nimefika nimeanza kuzunguka hivi. Ngana na mle kuna akina mama ngana wako mule. Ngana wamevaa nguo zingine, ngana kuangalia nguo wale watu wanavaa. Ngana zile nguo nishai kuona kama vile kule wakati niko Kizingani, ngana kule Wambura wetu ambaye alikuwa siku inakuja na kimbiza Wambura ndani kwangu, ngana amevaa wakina dada wamevaa nguo kama zile. Ngana zile dada wanauza mwili wao ile. Hizo nguo wanavaa kama hizo. Ngana nikaangalia we, lakini baadaye ngana nikaona wale akina dada ngana anza kunong'ona vembira namwambia mwenzake, ngana amekuja huyu. Ngana amefika tu kulala hapo kwenye hicho kigodoro, ngana analala hapa wakati mtu mwenyewe huyu amekuja leo, ngana ni mgeni. Huyu kwanza ngana atakuwa kalale ngana hicho one. Wakati anazungumza ile jambo mimi nikaa nasikiliza tu. Ngana nikasema he, chempate me mpaka mchanganyikiwe. Ngana nikasema kimoyo moyo tu kwamba ninge hao watu leo nitapiga. Yaani mpaka wachanganyikiwe. Yaani ngoja kuja kuniambia mimi kwamba eti niende nikateke chooni ngana nikalale chooni kule. Basi wakaanza kuja ngana mimi nimelala kwenye kile kigodoro ngana nimetulia ngana nawaza mambo yangu. Na yule mmoja akapiga pale. Ngana akapiga akanisamata eti kwenye mkono ngana huko nani amekwambia kulala hapa. Ngana mtangazaji ngana ninyanyuka kama vile ngana msimu. Ngana nipika nilitema yule dada kofi. Ngana nitema kofi moja ngana kaenda chini ngana yule mwenzake nikaona akarudi nyuma. Ngana nikaongeza yule mwenzake kofi la pili ngana nikaona yule mwingine akakimbia kwanza kuita ngana yule polisi ngana polisi. Huyu dada umeumwa ndani ngana tutema. Ngana baada nazungumza ngana kapika na nikapika nikatema kofi moja la kwenye sikio ngana akadondoka chini. Yule polisi akatoka kule mkuku mkuku akapiga kufungua geti kuna kuingia ndani ngana nikasema na huyu polisi naye niteme ngana nitoke humu ndani nitoroke. Lakini baadaye nikaona ngana kule mbele kuna polisi wengi hapo ni wanaume wengine ngana wameshikilia bunduki. Ngasi nikatema huyo polisi nikakimbia ngana yule mwingine akachukua bunduki ngana akanibunducha yani hapo nikaishi hapo. Lakini baadaye ngana yule polisi akaingia mule ndani ngana pia akaniambia ngana kwa nini unatema wenzako? Nikamwambia ngana hawa wananiambia mimi ngana nikalale chooni ngana nikafanye usafi chooni. Ngana wanawake wenzangu wakawa kuniamrisha mimi nikatende nikafanye usafi chooni. Ngana nikamwambia hivi, niangalieni mimi ngana mnaona mimi mwanamke lakini mimi ni mwanamke mwanaume. Ngana mimi natema tu mara moja tata huyu polisi mwenyewe kiamua kutema hapa natema nishinde lolote lile. Ngana mwingine akaniambia kama ulijua unaweza kutema huyo askari ngana kwa nini alikufanya mpaka wewe ukaja huku. Ngana nikamwambia yule polisi alikuwa na bunduki ndio maana kwanza kusukana kufanya popote maana bunduki haina urafiki. Ile ikikoa tu ikifanya mara moja mtu umeenda. Lakini kama angekuwa peke yake hivi tena kirungu hivi kama unyi hivi mlivyo hivi ngana yule polisi mimi natema vizuri tu. Basi yule polisi akaniambia kwamba ngana wewe unaonekana ni mwanamke ambaye unajua sana kupiga wanaume. Ngana ngoja tuje tukuonyeshe kazi. Ngana wakaja na wengine ngana wakaingia wawili ngana wakapiga watatu kule ndani. Ngana iba wanyenye kirungu tanga waanza kuntema ngana yule mkubwa wao akampiga akamwambia ngene ndani akamwambia kufanya vitu kama hivyo kupiga kuingia ndani kwanza kutema abantu. Ngama muache huyo dada. Pale pale ngana wakaniachia ngana waniachia nikatoka ile nikaenda kumpata kule si ndio wanasema nani ngana OCS ngana OCS. Ngana tukaenda kule mpaka kule ndani na tumefika kule. Ingani huyu OCS ngoyo nikakuta amekaa kwenye kiti. Ngana wewe ikae pembeni kuna kitebe kingi hakina mtu. Ngana nikafika nikakaa pale kwenye kile kiti. Ngana OCS ananiambia ngana amekwambia kukaa hapo nani? Nikamwambia wewe polisi. Ngana nimefika hapa hiki kitebe nimekuta hakina mtu. Ngana wewe ikae hayo. Sasa mimi nikikaa hapa kwani kuna kosa gani?
Anga tuikare anga tuzungumuze kama umeniita, anga tuzungumuze jambo lile limenileta hapa, ngana mimi nijue. Ngana sasa akaniambia ngana huru sio hapo kukaa, ngana wewe ni mtuhumiwa, ngana simama. Nasema he, wasiwezi. Unasema mimi mtuhumiwa, ngana nimetuhumiwa, ngana nimefanya jambo gani la kutuhumiwa? Ngana sasa akaenda kumueleza daktari, ngana akaniambia kwamba ngana kosa lako hili, sitaki wewe hapa. Ngana umezulumu yule mama inge akutumia hela za dagaa ngana gunia 300, ngana kutumia mama gunia 150. Ngana akasema ambe huyu mama unaona hapa, ngana mama yangu mimi. Ngana mama anasema kwamba imeandika hapa ngana wewe sio mtoto wake, ngana mtoto wa jirani yake tu, baba yako alifariki siku nyingi, ngana umekaa wewe ni yatima, sasa hivi umekuwa ni mwizi mzulumati wa watu. Kwa kweli jambo kama lile alizungumza mama pale kaandika pale, yani kwa kweli liliniuma. Ngana nilijikuta nalia. Ngana najua kulia. Nililia. Mama huyu amekuja kwangu ngana tumefanya mambo mengi. Ngana mama huyu mpaka kwenye msiba wa mbura wetu ngana nimehangaika naye. Ngana mama huyu leo anakuja kushtaki mimi ngana kusema kama nimezulumu teti yeye kwamba gunia 300. Ngana ametuma hela gunia 300, nimetumia gunia 150. Hili jambo kama hili mama anafanya jambo gani hili? Lakini yule sasa akantebiga, unapiga kelele. Acha kupiga kelele hapa, ngara umekuja hapa ni mtuhumiwa, ngara angalia huyu mama hapa amekuja kushtaki wewe, unadaiwa ngana gunia 150. Ngara utumie hela gunia 300, umetuma gunia 150. Gunia 150 ziko wapi? Ngana nikamwambia ngana askari. Huyu mama ngana mama yangu mimi. Ngana biashara hii anafanya ni biashara yangu mimi. Mimi nilifundisha yeye. Ngambe vike huku mara ya kwanza nilituma gunia 25. Ngaka kauza nikamwambia zile pesa aende benki akanibenkie. Ngakaweka benki ngakaweka zile hela zikaja kwangu. Ngani kama mara ya pili nganga akatuma gunia 50. Ngani alipouza akaniambia ngana mwanangu nimemaliza kuuza, ngani nikamwambia mama faida chukua. Ngani ile mtaji ngani nenda benki pale wapi ngao nibekie hizo pesa zinibikie. Akafanya hivyo. Nga mara ya tatu hii nimetuma nga gunia 150. Lakini huyu mama cha ajabu ngana ngamtemele simu, ngana simu inabirikira we, ngana mwisho wa siku naambiwa ngana namba unayopiga kwa sasa ni haipokelewi. Lakini sasa hivi nakuja nashangaa nimefunga safari kupika hapa, na yule polisi wako anakuja kunikamata mimi na kunileta hapa nga moja kwa moja kwa kunifungia kwenye kale kajumba. Nganya mimi ni mtuhumiwa namba 1 eti kwa sababu huyu mama nimedhulumu yeye. Ngani nikauliza mashtaka gani hayo? Lakini yule polisi wako kunieleza chochote kile paka mashtaka hayo anakuja kunieleza mimi kwamba ngani nimedhulumu huyu mama kaagiza gunia 300, ngani nimetuma gunia 150. Hilo sikesi akanga akaniambia kwamba ngana watakuwa kama rock up ngana mpaka uchunguzi ukamilike ngana baadaye utaenda mahakamani. Kwa kweli mtangazaji, jambo kama lile liliumiza mimi. Ngana nikageuza macho nikatupia mama yangu, ngana kama mama yangu. Kama ulijua jambo litakuja kuwa kama hili, si mimi mtoto wako tunakuja tunakaa chini tunazungumza haya mambo yanaisha kuliko kwanza kuleta masuala ya polisi. Hukupeleka na polisi hiki mwisho wa siku naambia kwamba ngana twende mahakamani. Ngana baadaye butisi gereza si wapi. Ngana bu magereza Kenya uramenya magereza kama Musoma, ngana utoke Musoma ngana upeleke gereza sijira ngana Butimba ngana wapi kajiri huyu mama. Akati ni mama yangu kabisa. Unajua mambo kama yale nichanganya. Ngana nimekaa pale nikatamani hata yule mwanamume afike hata afanye mambo yake pale ngana mimi nitoke pale. Lakini ngana mwanamume huyo muda huo anga kupika. Lakini baadaye nikamleta tena yule siasa ngana mama yangu tumwache huyu mtoto kwa huyu mama ngana atamlea vizuri. Na wewe umesema tayari mimi ni mtuhumiwa sitaki kutoka hapa. Kwa sasa akaniambia ngana ile jambo kama hilo utaenda kueleza mahakama huko ndio utajua hilo. Ya ngana mimi sina msaada na wewe, kama mume wako ataleta mtoto wako hapo unanyonyesha, ngana utakuwa unanyonyesha umo roka hapo. Nikasema mbe tena mtoto wangu ningenaye roka hapo humo. Tuanza kwanza kunyonyesha humo. Lakini wakati bado tunakutana pale kila kidogo nikaona yule mwanamama anakuja ngana ananiambia kwamba wewe kubali tu uingie rock up ngana huyu mwanaume mimi nitakuja kuonyesha yeye kama mimi naweza kutoa wewe huyo humo ndani. Lakini baadaye ngana nikamwambia yule mwanamume, ngana wewe mwanaume, kama ndio hivi unaweza kutoa mimi humu, kwa nini ngana usitoe tu moja kwa moja tuondoke na hawa? Ngana akasema hapana, ngana wewe ukiondoka hapa ngana huyu mama atakuja kukuchukua na hawa maaskari wengine, ngana ataleta kule kwenye kisiwa, ngana kwa sababu anajua ulipo, ngana utaonekana ni kweli umefanya hilo kosa. Kwa kweli mtangazaji, pale nilipokuwa na ile swala ngana nikaona hili jambo anafanya huyu, hili jambo gumu. Basi nikamwambia mume wangu ngana ngoja mimi niingie rock up ngana tuone, lakini kama unaweza kuzungumza na huyu askari ngana uzungumze naye. Ngana mume wangu akaniambia ngana kama unaweza kuzungumza naye ngana ufanye nini, hata kama ukimpa chisenti huyu hawezi kukufanya lolote lile wala kukusaidia lolote lile. Kwa sababu hii kesi inavyoonekana hata kule unakokwenda ngana utashinda. Unajua mtangazaji, jambo kama lile nikakaa kidogo ngana kuna sababu niliingia mule Nilipoenda lock up yule ngana yule askari alipeka moja kwa moja mpaka kule ngana aliniambia kama kabisa vitu vyako hapo, nikamwambia mimi sina kitu chochote kile, lakini muhimu nilikuwa na chamini ngachi senti nilikuwa nacho. Ngana ikatoa senti, ngana 200,000 nilikuwa nazo pale, ngana nikamtoa nimpe yule sasa wakati tunazungumza naye pale ndani. Ngana yule askari yule sasa ngana alinitemea kibao. Ngana nitemere kibao. Ngana nitemee kibao. Alinipiga nge kibao kikubwa. Ngana kaniambia ngana wewe unakuja kuanza kupa askari rushwa hapa kwa watu kama hawa. Watu wanaona utoa rushwa kama hiyo unampa askari. Ngana mambo gani unafanya mambo ya ajabu. Tena uruhusiwi kufanya tabia kama hiyo, ngana atakupungia kesi nyingine ngana ya kumpa askari rushwa. Ngana kwa kuna niligeuka nikaangalia mume wangu pale alipokuwa amesimama, ngana mume wangu alikuwa anasikitika, ngana akaniambia huyo hutaki kumpa hela. Ngana hii kesi ni nyepesi tu. Unajua mtangazaji, ngana yule mwanaume nilikuwa naamini sana yeye. Ngana kweli nikakubali, wakachukua mimi wakarudisha lock up. Ngana wameweka rume lock up. Inge imefika ile majira saa 6:30 usiku. Ngana watu wote niangalia kina mama ngana wamelala, ngana mume wangu na yeye alikuwa akipita pale. Ngana kawafanya watu wamesinzia, ngana mama wangu akachukua mimi akapeleka nje. Ngana tumekaa kule nje, ngana akanipa mtoto wangu akaniambia ngana nyonyesha mtoto. Ngana nikamwambia mwanamume, ngana huyu mtoto ikinyonyesha hali yangu inapokuwa. Akaniambia hapana mke wangu, ngana mtoto ameshalia sana, ngana nyonyesha sasa hivi. Ngana hata uneo maziwa, hata maziwa ya mama. Kwa kweli nilifanya vile, ngana nikanyonyesha yule mtoto we, ngana nguvu zikaniishia. Ngana baadaye mwanamke akabeba mimi akarudisha mule ndani. Ngana yule mwanamke akaondoka na yule mtoto. Ngana kesho yake alfajiri, ngana yule mwanamke akafanya hivyo. Ngana nikanyonyesha yule mtoto we, ngana baadaye akarudisha mule, ngana wale watu wanakuja kuamka baadaye. Ngana wanaangalia mimi, ngana nina usingizi sasa umeanza. Ngana hata kunigusa maana tayari nilikuwa nimeshatembeza kibano kwao, ngana wao wakawa wanaogopa mimi. Basi baadaye ngana kuja kuniamsha, ngana ananiambia ngana dada, tunataka tufanye usafi. Tuliambiwa tunafanya usafi ambayo wasafi. Nikamwambia kama unakuja kuamshana kwa heshima kama hii, ngana usafi tutakuwa tunashirikiana pamoja. Lakini baadaye nikamwambia ngana muache mimi ndio bado na usingizi umeanza, lakini wakasema hapana, ngana akija apande hapa, ngana mambo yatakuwa ni magumu. Basi kwa kweli tukawa tumekaa pale na wale watu tukabidi tushirikiane tupige ule usafi. Tumepiga ule usafi we, baadaye tukamaliza. Ngana baadaye yule mwanaume nikaona anakuja. Ngana mume wangu alikuwa anaweza kuja, ngana nikiona kaona kwa naona mimi peke yangu tu. Ngana mwanaume akaniambia ngana kesho watakupeleka wewe mahakamani, ngana ujiandae. Ngana na hao wote utaenda nao. Basi nikamwambia ngana mwanaume, lakini sasa ngana mahakamani, mambo ya mahakamani mimi siyajui. Ngana naenda kufanya nini mahakamani? Ngana mwanaume akaniambia ngana mambo ya mahakamani mambo ya kawaida tu, lakini hii kesi wewe una imani kwamba utashinda, na kule tunaenda ili huyu mama asipate kuja kusumbua wewe. Ngana ukisema uachie hii kesi nichukue wewe tupeleke nyumbani, ngana mama ataleta watu mpaka kule kizingani, ngana atakuja kusumbua wewe. Basi kwa kweli ngana tumekaa mle lock up, ngana hiyo siku hiyo ile jioni kama majira saa 1:30 nenda saa 2, ngana yule mama akaja pale ngana kuniletea chakula, ngana kile chakula nikachukua nikagawia wale watu pale. Baada ya kugawia watu pale, ngana yule mama akabaki anashangaa akasema mbe, yani mtoto anakuletea chakula ngana unakula ule wewe unagawia watu. Nikamwambia ngana mama, wewe ungekuwa ni mtu unanipenda mimi, ngana usingefanya mambo yote ngana mimi nikapika huko. Lakini mama yangu akaniambia hapana mwanangu, haya mambo atakuja tukae tuzungumze. Ngana mambo yatakuwa sawa. Ngana mama atakuwa machomo tu baadaye. Nikamwambia hapana mama. Ngana mangana gawe machomo tungezungumza kipindi kile ngana natwangia wewe simu. Tungeweza kuzungumza tu moja kwa moja kwenye simu mama, ngana mambo kama haya asingekuwa na mvurugo kama hivi. Lakini yule mama yule mtangazaji, unajua kina mama wengine basi tu ngana kuna watu merubuni, yule mama hakuwa hivyo. Baadaye yule mama aliondoka pale. Baada ya kuondoka yule mama, ngana mimi nirudi kule kwenye ile selo, ngana nikapika nikalala we, ngana imefika majira saa 4:30. Ngana mume wangu akaja. Ngana yule mwana akafika pale, ngana akaniambia kwamba ngana nataka nikutoe nje, ngana akamwambia hawa watu hawajalala, akaniambia ngana hawa watu wao walipokaa hapo. Ngana hii mimi nilipofanya hivyo wamekaa hivyo hivyo hawezi kubanduka wala kuenda kufanya lolote lile, ngana twende ukanyonyeshe mtoto. Ngana tukatoka nje. Tumefika siku hiyo nje, ngana tumekaa pembeni pale karibu na kabarabara, ngana hiyo barabara ndio inapitaga zile gari zinakuja pale hapo polisi. Ngana kidogo nikaona yule polisi anatoka kule ndani, yule mkubwa wao, ngana anafika pale, akaona nguo nilikuwa nimevaa mimi niko kule ndani, njoo mimi. Ngana yule polisi akatoka mkuku, ngana kwenda kurudi kule kwenda kuangalia mimi kama ni mimi kweli au. Ngana mume wangu akameshajua kama kinafanyika nini, mume wangu akameshachukua mimi haraka haraka, ngana akarudisha kule ndani. Ngana yule namuona yule polisi anakuja anakimbia, ngana kupika pale anakuta ngana mimi nimekaa nimeegemea kwenye ukuta mle ndani lock up. Ngana anasema Ngana wewe nimeona pale nje wewe kama mtu kama wewe, nikamwambia yule ngana polisi, kama umeona mtu kama mimi, hasa kwa nini umekuja usinge kamata yeye unakuja kuniuliza mimi huko ndani? Kwa hiyo mimi niko humo ndani, ngana kuja kuuliza mimi. Kwa nini usingeuliza yeye yule kwamba yeye na mimi nani alikuwa ndani humu? Au kati ya mimi na wewe nani anajua mwingine yuko humu ndani? Wewe ulikuwa kule ndio unakamata yule unaleta hapa, ndio unakuja kupananisha kwamba tunabanana. Ete mtangazaji, unaona mtu nje anabanana na mtu yuko lock hapo. Kwa nini sishike yeye yule akarudi ukaleta huko ndani ili uje bananishe ni yeye uliyemwacha humo ndani au anabanana? Lakini cha ajabu uliwacha kule mimi nje tayari mume wangu akachukua tayari karudisha kule ndani mara moja tu. Kwa kitu kama hicho yule polisi alikuwa amemchanganya sana. Basi kesho yake asubuhi ngana likaja hey. Ngana kwa mara ya kwanza unajua siku tunatoka bana yule polisi ngana tulienda na pikipiki ngana iki wanasema sio ngana nini ile. Ngana siku ngana kila kuja ngeke kinyara cha gari ngana hivi kitoto hiki kitoto cha gari ngana mnaita sijui nini nguku mnajua nyinyi. Ngana kikaja kile ngana kikafika pale. Ngana teme kingwara wi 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 ngana tunaingia mle tukapelekwa ngana tulisondoka mle, kuna wengine tena wakatorua kule ngana walikuwa ni wengi tumeingia mle. Nakwambia tukaondoka. Ngana wakati tumeondoka ngana tumepiga kule mbele kama ngana tunaenda mahakamani. Kwa kweli mume wangu nikaona anakuja ngana ananiambia mke wangu ngana usio na wasiwasi ngana kesi hii unashinda. Ngana nikamwambia kweli mume wangu hii kesi ngana anashinda na uhakika. Ngana nikaona wale wengine wote wanakuwa kuangalia mimi tena. Ngana baadaye mwanamume nikaona anafanya hivi. Ngana akaona akaondoka pale. Basi ngana ile gari kimeenda ngana tumefikishwa kule mahakamani. Yeye mtangazaji, yeye angalia ngana tunatoka Majita ngana tunaleta mahakamani ngana Musoma. Ngana kwa kweli ngana tumefika pale ngana tulitolewa kule ilikuwa ni mapema. Ngana tumefika pale ngana nikajua mahakamani ngana tunafika moja kwa moja ngana tunapanga tunapanda kule juu ngana kwa hakimu ngana kwa si kwa wakili ngana si kwa nani. Majambo kama hilo kwa kweli kwa mara ya kwanza mimi ndio nakanyaga pale. Kwa mambo mengine kasi ya fahamu. Basi mara nikashangaa ngana watu wanaanza kuitwa mmoja baada ya mwingine, ngana akaitwa wa kwanza, ngana wa pili, ngana wa tatu, ngana wa nne, ngana wa tano. Ngana wengine wakaanza kuita mwingine mwingine wakawa wanaenda kule. Hebu mtangazaji. Ngana mimi nikajiuliza kana kwa nini mimi ngana siitwi? Ngana kumbe mume wangu kafanya vile. Ngana mume wangu kumbe kafanya vile. Ngana mimi niwe wa mwisho. Kwa kweli ngana wakia mtu wa mwisho ngana mama wangu analeta mtoto pale ngana fika na nyonyi na nyembe ngana nyonyesha mtoto ikifikia zamu yako ngana utaenda. Ngana kaambia mume wangu, ngana mimi nimekuwa wa mwisho kwa watu wote hapa, akaniambia ni mimi nilifanya hivyo. Lakini nilifanya hivyo ili nipate nafasi ya kuja kuzungumza na wewe. Ngana hii kesi ukifika pale ile anakuwa zungumza yule mwendesha mashtaka ngana wewe hii kesi hii. Ngana akizungumza kila kitu ngana kataa. Ngana tena mswalike na maswali pale ngana mvurugi. Kwa kweli jambo kama lile lililofanyika pale nikaona ngana ni kipengele. Basi nikaendelea kumnyonyesha yule mtoto mle ndani. Wakati nimemnyonyesha yule mtoto ngana baadaye naona mume wangu anakuja ananiambia ngana yule askari anakuja ngana kukuchukua ngana kesi yako tayari kule umeshaitwa. Ngana basi yule askari akafika mle ndani ngana akafungua mume wangu muda ameshachukua mtoto akaondoka naye. Ngana basi tukaenda mpaka kule. Ngana tumefika kule. Unajua kwa mara ya kwanza mtu sehemu hujai kufika, kwa kweli ukifika unachanganyikana. Kwa kweli mimi nilichanganyikana kwa yale mambo nilikuwa nikiona pale. Maana sehemu kama ile kwa kweli kwa mara ya kwanza mimi ndo nimeenda. Na sijawahi kufika hata siku na moja ngana kuona mambo kama haya yakifanyika, nasikiaga tu mahakamani mahakamani, lakini hanga mahakama kuijua kwamba inabanana vipi. Jambo kama hilo kwangu ilikuwa ni gumu. Basi nikaona ngana yule hakimu anaenda huku, huyu mwingine anarudi huku, ngana mwendesha mashtaka, ngana sijui ni nani. Yaani kwa kweli hata ukiniuliza kwamba ile hakimu yuko wapi kwa wale watu ambao nilikuta pale, kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Kwa tu ile kwamba ile ibika ngaambiwa simama hapo, na pale ngana kapika nikasimama. Ngana kaona yule baba anakuja anatoka huko na anaenda huko anaenda huko, mwingine anakuja huko. Ngana mwingine amekaa kule kwa pembeni kwa juu, ngana amekaa tuangalia tu huko sisi, ngana wengine wote wakiwa wamekaa pembeni. Watu wengine wamejirundika sehemu moja. Ngana nikasema huyu, ngana yule yuko peke yake kule, ngana kuna watu wengine ngana wamesimama kwa pembeni yake, ngana wanafanya nini? Lakini muda kidogo tu ngana nikaona huyu huko chini ngana akatoka na ile ngale ile karatasi, ngale daftari, ngana akaanza kusoma. Ngana nikasikia anataja ngana Anita Wegesa, ngana ashtakiwa, ngana kwa kosa aliyofanya sijui tarehe angala kayomba ngana tarehe sijui ngapi ngana sita, yani nakwambia ngana mambo mengine pale kwa ananichanganya. Lakini akati anazungumza vile, yani mimi kwangu ikawa ni mvurugo. Ngana Anita Ngana wewe ulizulumu huyu mama ngana magunia 10, magunia 150. Ngana alituma hela ya magunia 300, ngana ukaagizia mama magunia 150 ya dagaa. Ngana lakini yeye alituma hela ya magunia 300. Ngana unatakiwa huyu kwa kutokana sina shtaka hili, ngana wewe unashtakiwa kwa hii kesi, ngana huyu mama ulizulumu hela. Yaani baada akiona zungumza vile kwa kweli mtangazaji, maana mume wangu mimi alikuwa ameshaniambia kila kitu. Ngana mimi nikaamua kumvuruga yule mwanaume. Ngana nikamwambia, ngana unazungumza jambo kama hilo, unazungumza jambo ambalo ni la uongo. Ngana unasema kwamba huyu baba, huyu mama mimi aliagiza hela za magunia 300. Ngana huyu mama mimi aliagiza magunia 150. Kwa sababu huyu mama ni mama yangu mimi. Ngana huyu mama alikuja mara ya kwanza nikafungisha biashara yeye. Lakini mimi ngana nazungumza vile na yule baba, na yule mama na yeye na yule jamaa ya na yule baba ngana sio nani yule mwenye shangala mashtaka si nani. Yaani kwa kweli hata kwa majina yenyewe kwa kweli mtanisamehe, ndio kwa siwajui vizuri. Ngana yeye anaendelea kuzungumza, lakini baadaye nikaona kama vile ni kelele sasa. Yeye anapiga kelele, mimi napiga kelele. Kwa hiyo baada hakuna anayesikilizwa. Ngana kuja kutaka kuanza kuelewa vizuri. Ngana yule baba kule juu alikuwa amekaa peke yake, yule kajitenga, ngana watu wawili wamesimama pembeni, ngana nikaona kanyanyua kitu yenyewe nyundo. Ngana kanyanyua juu. Ngana baadaye nikaona ngana anapiga kwenye meza, ngana nikasema mbe, ngana yule baba tena anyanyuka na nyundo, ngana aje kuntema au. Lakini nikaona baba anagonga kwenye meza, ngana kapiga mara ya kwanza, ngana mara ya pili, ngana mara ya tatu. Ngana nikaona kila mtu amekaa kimya. Ngana baba akaniambia, ngene wewe Anita, nani amekupa ruhusa ya kuongea hapo? Nikamwambia ngana baba, huyu baba ngena anasoma hapa, anasoma kitu cha uongo. Akaniambia hata kama anasoma kitu cha uongo, ngana ungesubiri mimi huku nikuulize. Ngana huyu anasoma, wewe ngana unaingiza ya kwako mpaka mnapiga kelele, mahakama yote inavurugika, mahakama inachanganyikana mpaka watu wanashindwa kujua mlolongo unatoka hapo na kwenda wapi. Nikamwambia hapana baba, huyu kitu anachosoma hapo ni uongo mtupu. Lakini yule ndio ngena hakimu ngana akaniambia basi kama anasoma ni uongo, ngana wewe kaa kimya. Ngana amalize kusoma, akimaliza kusoma ngana mimi nitauliza wewe. Ngana nikisha uliza wewe, ngana wewe utajibu. Ngana kama ukikataa ngana mimi nitajua nitafanya nini. Lakini mimi nikamwambia yule baba ngana hamna. Ngana kitu hicho baba nimeshakataa, hata kama akisoma hapo ni kitu cha uongo, hata kama akisoma ngana ukiuliza wewe mimi sitakubali, ngana ni cha uongo. Hata kama akisoma ngana unasumbuka bure. Basi nikaona ngana yule hakimu anakuja anamwambia ngana yule mwenzake yule pembeni hapa, ngana alipelekewa karatasi, anamwambia yule mwenzake ngana hii kesi ngana sijui ni nini ngana, yani wao walikuwa wanazungumza ya kwao pale, ngana mimi nimekaa pembeni pale juu na wasikiliza tu. Lakini baadaye nikaona wanatoka kwa pamoja, ngana wanatoka wanaenda kule nje, muda kidogo ngana akarudi, ngana akapika yule baba akaniambia kwamba ngana wewe kwa jambo kama hili ngana wewe unatakiwa urudi lock up, ngana kesho ndio uletwe. Ngana akasema mbe, ngana hii kesi tena ya kwanza kupelekwa tena mtu anapelekwa anarudishwa anapelekwa anarudishwa. Ngana nikamwambia yule hakimu ngana mimi na mtoto mdogo atakuwa nikanyonyeshe. Sasa kunyambia tena ngana nichukue huyu mtoto hapa nipeleke tena kule, ngana wewe mimi nikakae lock up, ngana huyu mtoto tena atoke kule, ngana alete tena kwangu nije ninyonyeshe saa ngapi? Lakini baadaye ngana naona mume wangu pale mahakamani, ngana kasimama pembeni ananiambia ngana mke wangu kubaliana hilo swala, ngana wewe urudi lock up. Lakini ujihadhari na ngana na hayo mambo. Ngana kamwambia mume wangu kwa ishara ngana mimi kwa hili swala kama hili siwezi. Lakini ngana mume wangu nikaona anang'ang'ania tu. Wewe mtangazaji, unajua baada ya pale ngana wakatoa mimi wakarudisha kwamba eti ngana rudisha lock up. Lakini ngana rudisha lock up kule, mume wangu akanaona akaja akakamata yule OCS, jari ngana ifanya ni yule OCS. Ngana yule gari nyingine ngazi zinaondoka kwenda kuvungia watu wafungwa kule. Ngana wengine wanapelekwa si wapi. Ngana mimi nikaambiwa ngana wewe utabakia kuna ngana kuna lock up iko hapo, ngana ubakie pale. Ngana sijui ni polisi iko karibu na mahakama pale. Ngana iwe karibu. Ngana kwa kweli nikaenda nikafungiwa mure. Ngana imefungiwa mure. Ngana kule na benyewe nikakuta ngana wakina mama rundo, ngana wengine hata si waherewi. Kwa kweli ilipofika usiku watu wamelala, ngana mama wangu alikuja akatoa mimi akapeleka nje. Lakini safari ile kuja na mtoto, ngana mama wangu akaniambia, ngana mke wangu, unajua nilifanya vile kwa sababu gani? Ngana nataka nirahisishe haya mambo. Ngana hii kesi kesho 10 na vita, maana najua watu wamekaa pale wamejadili, ngana wanataka mashahidi. Ngana unafikiri bado ungekataa ngana mashahidi wangetoka wapi? Mama wangu akaniambia, lakini mke wangu na yeye umekuwa mkorofi. Mambo mengine haya unatakiwa unayaacha tu. Nikamwambia hapana mume wangu, huyu mama angekuwa tu mbori hili jambo tungelifanya kama ndugu likaisha, lakini ametaka lipike huku. Basi wacha lipike moja kwa moja anapokuwa anataka yeye. Ngoja mimi ni mtangazaji. Bali yule hapo nimekaa, yule mume wangu akachukua mimi akabadilisha akarudisha kule ndani. Ngana nimepika kule ndani, nakuta kuna mama mmoja akatoka na nafasi yake akaja kulala huko kwenye nafasi yangu. Ngana mama alipiga ni twanga yake kibao. Ngana nilipiga kile kibao mpaka mama akapiga ukunga.
Ngana kapiga ukunga akaniambia ngana nimepigwa na jiwe. Ngana nikamwambia sijakupiga na jiwe, ngana nimekupiga na mkono huu tu. Kwa kweli maana kipindi kile mimi nilikuwa navua ile kamba ile, ngana unavuta kamba. Ngana mikono hii mpaka inafikia sehemu inachubuka. Ngana kwa hiyo mkono wangu ngana ulikuwa ni mgumu. Lakini baadaye tumelala pale ngana asubuhi. Ngana ikaja tena kale kinyara ka gari ngana tukafika tukaingia mule. Ngana tukapelekwa mahakamani. Ngana tumefika mahakamani ngaro ya hakimu ngana akasoma yale mashtaka ngana mimi nikayakataa. Ngana amesoma mashtaka tena kwa mara nyingine ngana akaniuliza mimi nikakataa. Ngana nimekataa ngana baadaye nikaambiwa ngamba utakuwa ngana mlete mashahidi. Ngana mama lete mashahidi wake ngana mimi lete mashahidi wangu. Kwa kile mume wangu ile safari kameshafanya usiku ngana alikuja na wale watu ngana alikuja na mashahidi watatu. Ngana lakini huyu mama alikuwa ameandaa mashahidi rundo. Ngana shahidi wa kwanza akapika akanyosha ushahidi ngana huyu mama alikuja kule kijijini kwetu ambako huyu dada yetu Anita ngana alikuwa amefika kule maana ndo tajiri yetu. Ngana huyu mama akasema ni mama yake maana kwa kuna msiba ngana wa Wambura. Ngana tumemaliza kuzika Wambura, ngana mama huyu alikaa pale, dada Anita akaanza kumfundisha mama biashara ngana ya kuuza samaki. Mpaka siku ya ngana mama anaondoka, ngana mtaji dada Anita haramuhe. Lakini kafika huku mama akaanza kugeuka nani, akaanza kugeuka tena dada Anita. Ngana mwingine tena akaja ngana akazungumza hivyo hivyo. Akapika na watatu na yeye akatoa mlorongo ule ule. Ngana nikaona yule hakimu anaandika tu anaandika anaandika ngana baadaye ngana hakimu kamaliza kuandika yale ngana wakaanza wakahoji kwa na wale wengine wale. Ngana wanaongea mambo mengine wakawa wanachanganya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kumaliza mashahidi wake ngana yule hakimu ngana nikaona akaanza kuandika pale kwenye ile daftari lake anakuambia ngana aliandika kwa muda mrefu we. Akaandika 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 ngana akaandika ngana akaandika. Mtangazaji unajua ngana ile kuandika. Ngana akaandika lakini baadaye kamaliza ngana kuandika ngana akatwambia ngana baadaye sasa matakuwa mwende nje ngana tukakaa kama dakika nusu saa ngana baadaye turudi tena. Ngana baadaye tukatoka nje ngana tumefika kule nje. Nimepewa yule dada mmoja ananiangalia. Yule dada ngana kana niangalia akaniambia lakini hii kesi unaonekana wewe unashinda ngana mashahidi wako wamenyosha ushahidi vizuri. Lakini baadaye ngana tumekaa pale yule mwanamke akaniambia ngana hii kesi unaenda kushinda sasa hivi tu. Ngana ukienda hapa watauliza mashahidi wako ngana watauliza kwa mara nyingine ngana ile swala kama hili. Ngana baadaye mambo kama hayo yatamalizika. Basi kwa kweli tulirudi tena kule ndani ngana yule shahidi wangu akaenda kuuliza yule wa kwanza ngana aliulizwa akatoa yale yale aliuliza mara ya kwanza. Ngana nikaona mwingine tena anakuja hivyo. Baadaye nikaja nikaona yule hakimu akaanza tena kuandika tena akawa busy nikasema mbe sasa anaandika tena muda mrefu hivyo tena baadaye turudishwe tena nje kwa mara nyingine tena. Ngana nikaona yule hakimu ngana akaniangalia kwa hasira. Ngana akaniambia lakini wewe Anita ngana unatema kelele. Ngana nitakupiga miaka hapa. Nikamwambia ngana baba miaka hiyo urantemire miaka hiyo ngana kukara uloka hapa ngana kuikara hari. Akabi baba akaniambia ngana wacha kelele mimi niendelee kumalizia kwanza haya mambo hapa. Ngana baba aliandika we ngana mpaka hapo kusimama mimi ngana nimechoka. Ngana kidogo niseme kwamba nimechoka ngana nikaona yule baba sasa. Baadaye anaweka kalamu chini ngana akafunga kalamu ile. Ngana akaniangalia mimi akafunga mikono yake hivi. Ngana akaniangalia ngana akasema mbe. Huyu baba ngana alisema ndantemere miaka lakini sasa hii miaka naweza kunitwanga hapa sijui ni ya wapi. Ngana nikatuma jicho nikaangalia kule ngana alikuwa amekaa mume wangu. Lakini wapi ngana mume wangu yeye alikuwa hata na wasiwasi. Ngana baadaye nikaona yule hakimu ngana anasema kutokana na ushahidi wa pande zote mbili, ngana ushahidi huu hapa, ngana ushahidi wa Anita, ngana una ushahidi ngana unaonekana unajitosheleza. Ngana huyu mama, ngana mashahidi wake na mashahidi ngana wa kuvunja vunja, ngana kuja kuzungumza vitu ambavyo havieleweki hapa, lakini Anita mashahidi wake wote inaonekana ushahidi, Anita yuko kwenye haki. Ngana Anita alimwagizia mama mzigo ni kweli, na ndio Anita anamdai huyu mama, sio mama anadai Anita. Lakini kutokana na hili sasa inaonekana huyu mama awe chini ya ulinzi, ngana mahakama inamhukumu kutokana na kesi hili la kuhujumu ngana isibuchumi, ngana kuhukumu kusini kudhulumu kana ngana mali. Huyu mama anatakiwa moja kwa moja ngana aende jela ngana miaka 15. Ngana kulipa faini ngana na mlipe Anita chisenti chawe. Sasa nikasema mbe huyu mama mimi ngoja sikutaka haende huko ngana tayari mama huyu ndio familia yake inategemea. Ngana Wambura mbe familia ngana tumeshafukia chini. Ngana huyu mama tena akisema aende jela ngana hii familia na ngana tairisha. Unajua jambo kama lile linichanganya sana ndugu mtangazaji. Ngana baadaye nikasema kamwambia ngana hakimu, mimi kama mimi ngana sitaki hili jambo litokee. Ngana huyu mama ndio familia inategemea yeye. Kama huyu mama ngana akisema aende Butimba ngana jela, ngana huyu mama ili jambo kwa kweli Itakuwa ni ngumu sana kwake, familia yake itahangaika.